Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa hapa historia fupi kuhusiana na sehemu ambayo yupo alikuwepo siku ya jana nadhani San Francisco. Anasema nimetoka kuletea story. Mange Kimambi aliweza kuposti posti zake tu na kusema kwamba jamani, niko naelekea kwenye mji mmoja hapa Marekani ambao una historia yangu kubwa sana, kwamba niko naelekea kwenye mji ambao una moja ya memories zangu za kwanza kabisa nchini Marekani. Watu watatu wa mwanzo ambao wanaweza wakaguess kwamba naelekea kwenye mji gani nitawapa zawadi. Sasa Mange Kimambi akaja akasema hakuna hata mmoja ambaye kapatia huko kwenye app kuwa niko wapi, na ila kuna mmoja namfikiria kumpa kitu, maana angalau kataja Oakland. Mwanangu Boke nilimzalia Oakland CA. Oakland ni moja, ni kama dakika 15 hivi kutokea hapa San Francisco. Kipindi iko mwaka 2002 niko na kimimba cha Boke, nilikuwaga na kuja San Francisco, maana hapa ndipo kuna sehemu za maana za kwenda out compared na Oakland. Nimezurura sana hapa mwaka 2002 na kimimba changu. Huu muji unanikumbushaga sana kipindi kigumu kwenye maisha yangu. Nipo na mimba nchi za watu, baba yangu kanidisown, hataki hata kunisikia, maana alinileta Marekani kusoma. Mimi kufika huku ndo nawaambia home kuwa nina mimba miezi 5. Kidogo nimuue babangu kwa pressure. Mwanaume yuko busy na mtu mwingine huko Bongo. Nikimpigia simu usiku demu anapokea. We demu, leo na kuposti kwenye app yangu leo. Akacheka. Anasema fun thing, huyu demu is the one of my best friends leo. Kwa dada Deki niliona rangi zote kipindi cha mimba ya Boke. Ila ndo hivyo, nilikuwa nakuja hapa San Francisco kupoteza mawazo huku nasubiria kujifungua. Komenti za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba kumbe kuanzia leo inabidi watu wanunue daftari la notes, wawe wanaandika kila kitu Mange Kimambi anachokifanya, tarehe na ukumbusho wote, maana kuna siku atagawa jiwagon yake. Shauri zenu. Yakaja akasema kwamba bora walivyokosa, maana na shida hizi mwingine ashinde tu, ghafla ningelia sana. Yakaja akasema kwamba mdada mzuri ila roho yako mbaya. Yakaja akasema pia kwamba na mimi ninaye kesha nipewe chochote tu kitu. Yakaja akasema kwamba hata mimi kuna siku nitasema machungu yangu wakati niko na furaha inshallah. Kwa sababu kwamba sema ulituahidi siku moja ukifurahi utatupa stori yako ya mimba. Huyu akaja mwingine akasema kwamba naona upo Ubungo hapo unakuja unakuja Matejo. Huyu akaja akasema pia kwamba huko Santa Monica na kuna siku niliona mtu kama wewe ila nikapotezea. Yakaja akasema kwa hiyo Mange Kimambi wanao wote ni wa Marekani. Yakaja akasema he, nimecheka jamani hapo biza na kidemu. Asa kwamba na huyo kidemu si ni mama yake na yule kaka yake Boke ambaye anaitwa, anasema kwamba kwa hivyo ni bibi yake, ni bi mdogo wake na bi mdogo wake na mzee. Hapa ana maana gani hapa? Anasema he, nimecheka hapo eti babake Boke yuko biza na kidemu. Na huyo kidemu si ni mama yake, si mama yake yule kaka yake Boke, bi mdogo dada yake mzee wa goli la mkono. Yakaja akasema kwamba kumbe ushakaa Uswazi, Oakland haina tofauti na Tandale. Kwa sababu kwamba mimba ndio kipindi huwa sipendi kelele na mtoto wa mtu, napenda utulivu mno. Yakaja akasema pia kwamba unaona Mange Kimambi anachukia wanaume weusi, nawe na kielele chako unasema eti unataka mzungu, kumbe mwenzio ana hesabu zake za msingi, we uogopi? Yakaja akasema pia kwamba kumbe Mange Kimambi ejigo mwaka 2002 una mimba, do wengine ndo tunazaliwa.
Yakaja akasema dada Mange, mwaka 2025 uwe mwaka wako wa kunenepa, pokea unene Mange. Huyu akaja akasema kwamba bora ulipitia shida Marekani. Huyu akaja akasema dada, akaunti yetu kubwa inarudi lini au ndo basi tena? Yakaja akasema nikifatiwa na mimi tajiri. Yakaja akasema kwamba umepelekwa shule ukasome, alafu unafika unaanza kuuza uchi wako. Huyu akaja akasema kwamba aisee, wewe ni mwamba, hongera sana, mshukuru Mungu sana, mtoto ni baraka, wewe ni mama bora. Huyu akaja akasema kwamba bora mtu alitaja mpaka tarehe hapa Insta. Kwamba mbona kuna mtu alitaja mpaka tarehe hapa Insta, hebu mpe bwana hata dola 20. Kwa sababu kwamba kumbe hadi wewe ushawahi kupokelewa simu na demu, nikajua ni mimi peke yangu bwana. Kwa sababu kwamba wanaume warefu wana tabu sana. Anyway, umejipatia mtoto wako mzuri mwenyewe yani. Yakaja akasema pia kwamba du, bora wewe hata chuo ulimaliza na ulilipiwa ada. Kuna mimi sasa nikazaliwa mtoto alafu nipo chuo, kwamba kuna mimi sasa nikazaliwa mtoto alafu nipo chuo na ndugu wa karani away na wakasema kila mtu abebe mzigo wake. Yakaja akasema goli lako mkopo wako, pata mkopo kwa haraka. Okay. Kwa sababu kwamba Baba Boke wai ulitumizia dada wa taifa mpaka unampa demu wako ndo apokee simu zake. Yakaja akasema kwamba one day yes, kuna siku nitasema inshallah Mungu anipe hitaji la moyo wangu. So ya ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini, zitapita nayo na subscribe taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.